Round on 3 rounds starts now.
Round 1.
Piga vifuti.
Ni nzuri, lakini kama anakutana na ngumi pia anaweza akadondoka hata yeye mwenyewe. Kwa hiyo mwisho wa siku ni game of chance, yeyote atakayebahatika kupiga kwenye target basi atakuwa ameshinda. Kwa hiyo wacha endelea kupigana, ndo anajifunza mwanzo mgumu.
Ismail Shabani akiwa anategemea zaidi kupiga hook, hasa hasa left hook, wakati Abubakar Taulana yeye akiwa anatumia za zile push up kick,
Anategemea. Kwa hiyo kila mmoja anatumia advantage yake, lakini kuna faida ya kwenda kwa nguvu ukishinda, lakini usipomaliza raundi ya kwanza ya pili, kwa hiyo unajikuta baada ya raundi ya tatu umeshachoka na hujui cha kufanya tena.
na amepigwa ngumi ambayo imemyumbisha kidogo Taulana, akiwa anatumia urefu wake kupeleka mateke ambayo yana afya.
Yaani kinachosaidia ni kwamba wako fiti, wamefanya mazoezi vizuri, kwa hiyo lolote linaweza katokea kama mtu atachoka au vipi, lakini wana moyo, wana jitihada, wanajituma. Ngoja tuangalie.
Angekuwa kijana wangu paroko pale zamani, kashaomba msamaha.
Hawa ni wajasiri kwa sababu wamefanya mazoezi sana, wako vizuri sana,
Raundi ya kwanza imetamatika mwalimu.
wamepigana kweli kweli, wamepigana vizuri sana kwa nguvu.
And first round have just ended.
Kuna faida na hasara, kwa tuone raundi ya pili na ya tatu.
We are waiting for the second round. Tukiwa tunaenda round ya pili katika pambano round tatu kati ya Ismail Shaban on red corner na Bakar Taulana on blue corner. Round 2.
Sensei Gola, tunakuhitaji hapa.
And round two have just ended. And now we are going for the round three. Our fighters are Ismail. Vile vile basi bila kusahau kwamba hii ni mara ya
Seconds out, seconds out.
for the last round.
Wake kuwa kama ni weak point yake, anajaribu kumfanya Taulana aje kwake na aweze kupiga yale mapigo ya hatarishi.
Taulana anaonekana amefanya sana mazoezi, kapiga mateke mengi sana na amekuwa anaishi kwenye mazoezi kwa muda mrefu. Yeye mwingine alikuwa anatumia mfano uzoefu zaidi, lakini Taulana yuko fiti sana sana, anapiga mateke mengi, ngumi nyingi, wote wana uvumilivu na ujasiri wa martial arts. Kwa hiyo acha tuangalie nini kinachotokea sasa.
Na Taulana ameonekana akiwa anaangalia zaidi miguu ya Ismail kabla hajarusha teke yeye. Hii inamaanisha nini mwalimu?
Ajabu kusoma, ajabu kuangalia kwamba anaweza kufanya maajabu gani. Kwa hiyo tatizo na kuna advantage ya kupiga sana, unaweza kuchoka, lakini usipochoka ni advantage. Lakini ukichoka unaweza kushangaa unapigwa wewe kirahisi.
Naona Taulana anajaribu kutafuta knockout.
Ana force knockout.
Anajua hii ni round ya mwisho. Piga side kick ile.
Pia side kick.
Imempata ile jab, umeona mwalimu? Jab imempeleka Taulana kidogo akayumba.
Yaani bahati raundi ziko tatu, ingekuwa raundi tano ingekuwa kidogo hatari yote ingeweza kutokea. Lakini bado vijana wako fit, wanajituma, wanafanya vizuri, wanatia hamu, wanatia nguvu, wanahamasisha sio. Na hata watoto mashabiki mlio wapiga kelele wanafurahia sio.
Raundi ya tatu na ya mwisho, kukumbushe tu mtazamaji wa PM TV
Wanacheza vizuri, wanapigana mwanzo mwisho, hamna uvivu, hamna kulegea, kwa sababu mchezo huu ni hatari. Ukizubaa unakufa, kwa hamna mtu anakubali kufa kirahisi, sio?
Ule ubishano ambao ulikuwa ukiendelea kati ya Koi Mzungu dhidi ya mkali wenu utaenda kutamatika leo usiku katika uringo huu. Mkali wenu ameshaingia hapa.
Naamini itakuwa hatari, hatari sana, itapigwa sana.
Na slogan yetu inauliza kwamba tunazika ama tunasafirisha. Sasa hatujui ni nani, Koi Mzungu ama mkali wenu tutakayemsafirisha leo usiku mara baada ya pambano lao kuweza kutamatika.
Haya, vyote vinahusika hapo.
Taulana anajaribu kupiga mateke mfululizo, lakini Ismail anaonekana kuwa mjanja, anampiga ile mwalimu. Umeona jab kwenye kidevu.
Nakwambia ndio faida ya kupiga hapo inaonekana ilinasa kidogo, lakini sema wako fiti, kwa hata maumivu akiingia anatoka haraka, anapotea kirahisi.
Round ya mwisho ikiwa imekwisha kati ya Ismail Shaban na Abubakar Taulana, tutakwenda kuwasikiliza majaji nini ya kusema. Yes. Ikiwa ni mechi yetu ya pili katika upande wa kickboxing, waliokuwa wanapambana saizi ni Ismail Shaban na Abubakar Taulana, na sasa majudges wanatupa majibu nani mshindi. Vile vile basi Omar Abushe akiwa anajiandaa, Farhan Ahadi pia akijiandaa. Na kabla
Kufuatana na uamuzi wa majaji, Anton,
jaji hajasema kitu, ningependa kumtambulisha kwanza kiongozi Hafsa wa baraza la michezo Nicholas Gaspar Mihayo akisindikizwa na rais wa chama cha Wushu Kung Fu Mwarami Mitete na wakala wake Kawina Haji Konde.
nitoe ushindi kwanza.
Wakati huu basi jaji tungependa atupe majibu.
Kufuatana na uamuzi wa majaji, according to the judge's decision, Anthony scored 30 against 27. Hafidhi Kambangu ametoa 30 kwa 27. Hafidhi Kambangu scored 30 against 27. Alafu Beni Kajungi also scored 30 against 27. Therefore, the winner by unanimous point decision from red corner, Ismail Shabani.
Ismail Shaban. Yes.